Hawajui kupambana na maisha.
Ashanti ana matusi nyie, Ashanti ana matusi huyu.
Mimi waga ni naongea zangu ukweli.
Okay. Wanafunzi, alright.
Waliweza, tusidanganyani. Sisi hatujatokea pale Nyarugusu. Lakini tumekuwa pale Nyarugusu. Lakini tukija kuimagine kuna watu walipitia changamoto ambazo sisi tumekuja kukutana nazo kwa sababu tumekubali kufanyaje, kutulia kwa sababu ya kupata kile ambacho tunakihitaji. Lakini kwa watu ambao walipambana pale, walioza funza. Unaelewa? Changamoto zote za kimaisha walikutana nazo. Lakini unakutana anapanda mtandaoni kwamba Ashanti hivi na hivi, sio wanaume, sio wanawake. Yaani najikuta kwamba okay, mtu fulani akiongelea jina langu mimi anakuwa kwamba anajichukulia brand kwamba amemzungumzia mtu fulani. Hata ukiandika kwenye caption kwamba Ashanti wamemuongelea hivi, lazima mtu afungue angalie, okay, huyu mama brand leo nani kamchamba? Unaelewa?
Kawaka.
Kile kitu kilikuwa kinanikata. Yaani unajua nilikuwa nafikia hatua namuuliza mtu kwamba unanihitaji mimi nifanye kazi na wewe? Kwenye ile kazi yako kuna wanawake wa design gani? Unaona tukikaa na wale wanawake wenzangu tutafanya kazi vizuri? Au nitamechi kukaa nao sehemu moja na tutulie kabisa, tusiwe na marumbano mara tunazozana kuhusiana na hiki. Hicho ndio kitu ambacho kilinikata mimi, yani nakuwa nasema inafikia kipindi mpaka watu wananichamba mtandaoni, mtoto wangu ana baba 1000 nini. Nilijikuta kwamba mimi ni star, unaelewa? Na mtu anavyoniongelea mimi sio kwamba ananiongelea kwamba ananichafua, bali ananiongelea kutokana na nini? Ana kitu anakiona ndani yangu, mimi ninacho, yeye hana. Anavyoniongelea mimi lazima watu wamfahamu kupitia jina langu kwamba okay, huyu mdada ndio yule alimtukanaga fulani. Inakuwa inaleta picha nzuri mimi kama mtu ambaye nina jina langu.
Alright. Tasnia sasa ya media pale nyumbani inapitia changamoto kubwa. Ukiangalia sasa hivi mambo kidogo ni magumu. Baadhi ya TV zinyang'anywa vifaa, lakini pia tasnia nzima ya industry yetu ya pale nyumbani, tukimaanisha sanaa, imewekewa sheria mpya ambazo ni za kulinda maslahi ya wasanii.
Ndio.
Nafikiri zile vitu ulizipata pia.
Nazisikia yani.
Lakini pia kwenye sanaa yetu humo humo kuna wasanii pia tayari washaachia kazi zao kulingana na sheria ilivyowekwa, lakini hawakwenda kuzipeleka zikaguliwe. Wewe mchango wako wa maoni ni upi katika hili sakata?
Mimi siku niliingia kwenye mtandao nikaona, nilikuja kujiuliza kwamba hichi wanachokileta wanaamini kwamba sanaa ya nyumbani itazidi kuendelea mbele ama ndo wanazidi kuishusha? Kwa sababu ukija kuimagine wanaotusupport kwanza, wanatusupport kwanza sisi wenyewe tunawabembeleza. Yaani naomba bosi, naomba nitumie hela niingie location, unakutana kichwa kinakuuma. Afu umeshafanya mambo mengi, unajua kwamba hii kazi nimeiandaa kwamba hii kazi nitaiposti siku fulani siku fulani. Eti kabla hujaposti mtu aende kuchunguza kazi yako, aiangalie umefanya nini, umekosea wapi, ndio yeye akuruhusu. Can you imagine sisi hatujawa mastaa, yani mastaa wale wakubwa kwamba tunajulikana na dunia nzima. Actually tunajulikana na ndugu zetu. Unaelewa? Na kama tunajulikana na ndugu zetu, hicho kitu ni kitu ambacho hata tukiingia kwenye michakato ya kudadisi sanaa hakijawahi kutokea hata kwa watu ambao wana majina. Unaelewa? Kwa sababu unavyokuja kuangalia mjini kuna changamoto zake nyingi tu. Unatafuta contract kuipata, tuseme kwa mfano uwe Dar es Salaam. Wewe unajua kwamba mimi naishi Kimanga huko Tabata Kimanga, uende kupata location ama unataka kukutana na msanii yupo location wapi? Chamazi.
Chama.
Unaelewa baba? Nauli kwanza. Si unataka uwe chapo, utataka Bolt ama utataka uchukue tu kama ni boda umekuta pale unataka uchukue boda hiyo kama hiyo. Lakini kwa sababu una uharaka lazima utatoka nini? Faini kwanza hapo ya nauli mpaka ikufikishe Chamazi. Unaelewa? Kama Chamazi ukifika tu Chamazi, kutoka Tabata Kimanga mpaka Chamazi kama gari tatu, boda na bajaji juu, ni pesa zinaongea. Alafu umemwambia bosi kuhusiana yote mchakato, katoa yeye kahesabu. Mwisho wa siku umwambie kwamba bosi, sijakutumia hiyo kazi kwa sababu nataka mtu fulani aende kuikagua, angalie makosa.
Kagua.
Yaani hata ule anayekusupport anasema okay, huyu mtu ananiona mimi mtoto na pesa zangu amezitumia tu, kwa sababu hivi vinavyoongelea mtandaoni aishi pale kwa huyo mtu ambaye anasema kwamba mpaka aende kuchunguza kazi yake, anaishi nyumbani kwao.
Akague kila kitu.
Na kila siku alikuwa ananiletea ripoti yuko kwao. Sasa why leo aje kuniambia eti kwamba anahitajika kwanza kufanya hivi, aende kumletea mtu fulani ripoti, kwa sababu ule mtu ndo anamlipa mwisho wa mwezi, ama ule mtu ndo anafanya kwamba hii kazi ionekane mbele ya jamii? Jibu ni hapana. Yaani in short kuna vitu ambavyo inaweza ikawekwa mikakati na watu wakafuata. Lakini usiniambie kwamba mimi nafanya kazi yangu nimechoka. Yaani ukija kuimagine kwanza vumbi ya nyumbani, umechoka na jua kali. Alafu mimi nije nikwambie kwamba interview nimekosea hapa, umekuwa shooter, umekuwa editor. Hapana, siwezi. Mimi sijasupport ile kitu. Kaka Mosi pale amefeli. Angesema mambo ambayo yangekuwa idea kwamba kutokana na jamii ambayo inatuzunguka na kutokana hapa nyumbani tunataka tufanye vitu ambavyo vinaendelea kesho na kesho kutwa, hata kama hichi kitu kitakuja kivunjike, ama hapa nyumbani hapa tutahamishwa makazi mengine, ibaki historia kwamba hii sehemu ilifanya mambo makubwa. Unaelewa? Na kama ilifanya mambo makubwa, tunatakiwa tu tunachangiza 1 2 3, ama tu tunafanya hivi baada ya siku ama baada ya wiki, baada ya mwezi. Kuna mtu ambaye angekataa? Jibu ni hapana. Lakini ukija kuangalia mazingira tu ya kutoka hapa na nyumbani, uingie kwanza pale Makere ni kimbembe bila 40,000 50,000. Sasa hiyo 40,000 50,000 kwa sababu umemweka mama yako kule mbele awe nafanya hiyo kazi ya kusimama masaa 8 wima. Jibu ni hapana.
Okay. Kuna hili sakata pia la wadada sasa hivi tunaita makundi ya wadada sana. Dada ambao wanajipata kwa namna moja ama nyingine, akivaa nguo kali,
Ameua yani.
life inaendelea. Hawa watu wewe unawazungumziaje? Labda una lipi la kuwashauri because sasa hivi wewe ni mama na naamini kwamba baada ya kujifungua uliweza kujifunza mambo mengi sana ili tuweze kumaliza kipindi pia. Nilipo na washauri wa dada sana, ikitokea pia ukijumuisha na kesi ya Nandy wa Camp ambayo ilitrend kwamba amepostiwa, kama kawaida yetu tunafahamu Biambese, kitu kama na hicho ameweza kupostiwa hivyo.
Okay.
So labda wewe kwa upande wako unawashauri nini hao wadada wa sasa ambao wanakuja, tunaita sasa hivi watoto 2000 wanakuja wamechipuka, na watoto wapo vizuri kabisa, wanajiita wenyewe watoto 2000. Una lipi la kuwashauri tuweze kufunga kipindi chetu?
Nitaongea kwa urefu.
Twende kazi.
Okay, tukilala kwanza hapo wadada sana, wadada ambao wana majina yao. Unajua mtu akipiga picha checheni sasa hivi ni brand.
Brand.
Umeelewa? Mtu akivaa nguo ambayo wewe ukija kujiangalia kwamba kwenye begi yako, yani hata uvunje kabisa, una tayari kwake wewe umesha, yani yeye ameshakuwa brand.
Let's say 200,000 300,000 hivi nguo.
Hakuna mdada ambaye ashawahi kuvaa nguo ya 200,000 ama awe amezaa ametoka hospitalini.
Wewe kwenye uzazi wako so ulivaa ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi nisio mnafiki, nimezaa nikavaa nguo ya 400,000 na uchafu, nikija nikijumuisha gharama za nywele, kucha, kiatu nilichokivaa ni kama 600,000 huko imepanda.
Tuachane na hizo gharama tu, tuangalie watoto 2000 hapa.
Okay, watoto 2000 tuseme kwamba pale nyumbani ulipi kodi, ulipi maji, alafu hujawahi kulisha familia, yani hujawahi kuwa na ratiba ya kulisha familia yako kila baada ya siku moja ama kila siku na kila saa, kwamba unapewa shida kwamba inahitajika ufanye kile na hiki na hiki. Bado wewe sio piskali. Piskali hujui kuongea Kiingereza, hujui kwamba leo nikipewa nafasi ya kusafiri kwenda mkoa fulani nitasafirije. Wewe sio piskali, bali kama mtu umejipata, ishi kwenye yale mazingira ya kujipata. Unajua kwamba pale nyumbani kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba sisi tulikuwa tuna ile maisha before kwamba mtu akifika kwenu hatotoka anakosa kula, akifika kwenu lazima apeleke sifa kwamba pale kuna tajiri, japokuwa hajaniajiri lakini pale kuna tajiri. Kwa sababu tajiri ni mtu ambaye anakuajiri ndo anaitwaga tajiri.
Yeah.
Huwezi ukaniambia kwa sababu wewe umejipata kwenu ulali njaa unije kuniambia kwamba okay mimi ni boss. Wewe sio boss. Ukiniajiri nitakuita boss.
Ni kapuku.
Kama mimi tu. Unaelewa?
Alright.
Nyumbani hicho kitu ndo kina trend. Wakiweka makundi yao ya WhatsApp, wakiwa wanavaa, wanaposti, tuna comment, tuna like, tuna share kwa watu wengine, mtu tayari ameshakuwa brand. Lakini ambacho naweza nikawashauri kwamba ukitaka kujiingiza kwenye masuala ya kujiita wewe ni brand, fanya kitu ambacho jamii itaconvince kwamba ikiwa imekaa, yani watu wamekaa sehemu wanasema japokuwa mazingira hapa nyumbani ni mabaya, lakini kuna mtu angekuwa sehemu fulani, tungekuwa sasa hivi tunaharibu kila siku bando kumwangalia. Mtu ambaye ni maarufu ni mtu ambaye anaongeleka kila muda. Kuna watu wanatoa ubishi, kuna mtu mwingine anatamani mimi ningekuwa hata ndugu yake, kwa sababu ile lifestyle anayoishi mimi nimeipenda, natamani kuwa hata ndugu yake.
Unaelewa? Yaani akisikia chochote kile kukuhusu, yeye anatamani kwamba angekuwa ni mtu ambaye yuko karibu na wewe, angekuwa anakusupport kila siku, anapambana kwa ajili yako. Lakini unakuja kuimagine mtu anajiita yeye ni brand. Kigoma hapa, najua ni mama yake ama baba yake ndo alishawahi kufika. Ila yeye anakuambia mimi kufika Makere, aka polisi, migration, makazi nini na nini.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kipo, ukijikubali kwamba wewe ni binti ambaye unajikubali, unajipenda kwanza kwa namna yako, unatokea una vitu vyako ambavyo mtu mwingine akiviona hawezi kuishi hivyo. Hawezi. Yaani mimi nisiwe mnafiki jamani. Nisiwe mnafiki japokuwa mimi sio mnene, lakini huwa nina vitu vyangu najua kwamba nipo tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu unavyoniona hapa, mimi ni dada, tena dada wa kwanza kwenye familia yangu. Na wadogo zangu, nikiwa nipo Checheni, nikiwa nipo hapa Kigoma, huwaga napigiwa simu, sister tuna shida na hichi, tunatakiwa kufanya hiki na hiki. Najikubali kwanza kwamba naweza bila wewe, naweza bila mtu mwingine, na ninajipambania. Kwa sababu jamii ya sasa hivi inayotuzunguka, huwezi ukajiita kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza sana wakati hujamaliza maisha. Na mimi sijawahi kufika sehemu nikaanza kujiproud kwamba mimi Ashanti waga niko hivi, niko hivi. Kuna stage ilifikia mimi mpaka wanawake wenzangu wananikalia kabisa vikapu. Kwanza navaga nguo za shilingi ngapi? Za 2000. Aya, nguo za 2000 narizika kwamba nikiwa navyo huwaga napendeza, nikivikosa huwaga nakubaliana na matokeo. Ndio kitu ambacho vijana wengi, sio kwamba tunajisifu, vijana wengi tunafeli. Unataka wiki hii imeanza, fashion ambayo imetoka wapi wapi uvae. Wiki imekuja, fashion imetoka wapi uvae. Sasa huyo unayotaka wewe fashion imetoka ni mamako, babako? Jibu ni hapana. Ndio maana hata wanaume ambao wanatoka huko mambele wanatufuata sisi. Cha kwanza anakuangalia, anakuchunguza. Wewe mwanamke ni mwanamke wa design gani? Hata leo nikisema kwamba nimweke ndani, tutasaidizana majukumu ya kifamilia. Mwanamke una idea ya maisha. Mwanamke hujui kama waga kuna biashara hata ya nyanya unaweza ukauza na kesho ukalinda familia yako. Sio familia mpaka ya mume wako ama mpaka uolewe, hata kwenu wewe kama mama. Unajua vitu vingine sio mpaka tu tunasapotiwa, niliweza naye nini na nini. Mimi hata wa kwangu mimi sidhani kama naweza nikamweka hapa eti nianze kumuongelea.
Okay.
Hiyo ni siri yangu. Lakini yeye mwenyewe akiwa tu amekaa, hata anachukua kimdada ambacho akijazana, hajui lini ataenda leba, anasema kwamba niliweza naye ni mwanamke. Niliweza naye nani ni mwanamke. Unaelewa? Yaani cha kwanza unajua kujipambana. Mimi nishafikaga stage nimemwambia mtu kwamba hata kama leo nitakosa kula chakula, kesho na mimi nitakula, bora niuze tembele mchicha kichwani, wale watembele wa nini? Si nataka nile mimi nishibe. Mimi nitakuja kukuridhisha wewe wakati mimi mwenyewe sijajiridhisha. Jibu ni hapana.
Okay, yeah.
Ndio maana nyinyi madada wa nyumbani mnafeli. Unaelewa? Tukija sasa kuleta kwenye hiyo picha, tuje tusiende haraka haraka. Mimi naongeaga sana ndio tatizo. Ila tukija kwenye hiyo issue ya Nandy, mimi nisiwadanganye, subiri niwaambie kitu. Nimefika Dar es Salaam, nimepelekwa na mtu. Sio kama ni my boyfriend au ni mtu ambaye nafahamiana naye, nimepelekwa na mtu from nowhere tu simjui, ananishabikia kwamba napendaga lifestyle yako Ashanti, kanipeleka mjini. Unaelewa? Twende tufanye kazi. Japokuwa kazi haikuenda kama tulivyotaka, lakini nilienda mjini, nikafika Dar es Salaam. Mara ya kwanza nilikutana na changamoto